Leo niko na Mose. Na Mose, in fact, kama sikosei sana, hii ni siku yake ya tatu kwa martial arts. Nasema hivi kwa nini? Nataka kuonyesha kile tunafanya si ngumu, kila mtu anaweza fanya. Aidha uko na 9 years ama uko na miaka 3, bado unaweza fanya. So Mose, nataka nikufunze penye msee sasa wale watu wa kubulu, cheki, unaweza redo. Unaona vitu kama hizo? Nataka nikuonyeshe venye unafanya. So kwa tumesimama hivi, so nataka tu step nyuma tukifanya a very simple move. One. Once again. Hivyo tu. Twende. One. Then the right hand nataka tumpige huyu jamaa slap hivi. Fum. Alafu tunarudi tena to the position. Tunaweza fanya tena?
Yes.
Twende one. You move, then two, the last move. Twende kazi. Ready? Twende. Hivyo tu. Acha nifanye na wewe. Nataka nikupush. Twende kazi. Once again. Ready? Eh? Umechukua a very easier move.
Yes, sir. Yeah.
Hii ingine ni msee akikushika hivi. Hebu nishike hivi. Hivyo. Tumesema ni simple move. Mtu akikushika hivi, first of all amekudharau. So nataka utanishika, utamshika hivi. Unaona mikono yake? Sasa ukishashika hivi inamaanisha hata ukimpunch, mfanyie anything, haezi defend. Juzi ndio guard zake zinafaa simfanye nini?
Yes, sir.
Simzuie juu sababu nimeshishikilia. So mtu akikushika hivi, first thing you have to do this, then hata kama ni ngumi, twende kazi.
Okay, sir.
Unaweza redo. Na tuna bao. Yes.
Yes, karibu sana, sisi tuko upande huu wa Ongata Rongai. Ukitaka by the way kumwona mwalimu, kuja hadi Ongata Rongai. Ukifika Clean Chef, upande wa nyuma unapata building ambayo inaitwa Mark Joe. In fact, utapanda hadi second floor. Hiyo gym inajiita Super Fit Gym. So ukishafika pale hivi, kuna namba ambayo tutakudropia pale hivi, na ukishapiga hiyo namba, bas ushapata mwalimu na utakuwa pro kama vile umeona leo. Asante sana.